Mmeona Matiang'i sasa amesonga na Uhuru, wao wameenda kipande yao. Mmeona yule Maraga pia anasema hata ako yeye anataka.
Maranga nene.
Mnaona hata huyu Suti Kombo ako na rafiki yetu my big brother, Wiper Party leader. Sasa hizo ni group tatu tayari, na wao mkiangalia kama huyu Suti Kombo aliwacha serikali kama iko kwa mkono, kuunda serikali ingine ni ngumu sana, hawezi. Na wewe mtu hawezi tulia, atakaa leta tu matusi hata kwa kiongozi hii wetu wa Wiper. And I am telling you, niliwaambia watagawanyika sasa, tayari wako vikundi tatu. Hata kuna ingine ya nne inaitwa sijui Kenya moja. Wakati tunafika election itakuwa kama vikundi tano. Vikundi tano itawezanaje na William Ruto? Haitawezekana. And that's why I am telling my big brother, kwa sababu hii siasa sio fujo, sio vita, ni kupeana heshima na kureason together. And I have been telling my big brother wa Wiper leader, tuungane, wachana na mtu ya Wamunyoro. Yeye ametengenezewa mabarabara, amewekewa maji. Yeye anakuja kuleta pang'ang'a huko, hatuna mabarabara, hatuna lami, hatuna maji. Wachana, tuungane, tuunde serikali ingine na William Ruto na tutengeneze mabarabara huku, kwa sababu Raila ndio alikuwa katika debe, he was a chief opposition leader, na Raila tayari ashaondoka, sasa anafanya kazi na serikali. Wale ambao tunasupport William Ruto, tufanye kazi bila break, tuachane na mdomo bila break. Kama namna gani? Na ndio unaona wengine wanakuja huku kuleta pang'ang'a na fujo, wengine hapa wana koti ambazo zinakaa ni kama zimebeba mashilingi. Mwingine anaitwa kule Suti Kombo, anataka kuwadanganya si nyinyi ati watu wa Mwingi Central kwamba yeye ataunda serikali. Wewe umeimpeachiwa kule bunge, umeimpeachiwa juzi juzi kama deputy president, utatengeneza serikali gani?